Hatimaye tumekutana tena. Vipi? Kazi yangu umefikia wapi?
Kazi gani?
Kazi gani? Ina maana umesahau nilikupatia kazi gani?
Hivyo si nilikwambia usinifuatilie wewe?
Nisikufuatilie? Hivi unajua mkuu akijua kwamba Lupingu umepoteza, unajua atakufanya nini wewe? Sasa nakupa kazi kwa mara ya mwisho. Tena nakupa siku chache tu Lupingu ipatikane.
Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, Lupingu, Lupingu.
Nandi, fanya kama nilivyokuagiza.
Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Vipi mzee?
Safi.
Mzee Madondola.
Ndo mimi mzee Madondola.
Nakuona baba.
Ndiyo nakuona, sikuelewi mimi.
Sasa hunielewi kwa vipi?
Jamani, kwa nini mzee unashindwa kubadilika? Nimekuwa nikikuelekeza kwa kipindi kirefu, hutaki kubadilika kwa nini?
Madondola bwana. Mimi nikajua hivi kwenye maombi yangu ya dawa yangu amekuja mwanaume, dawa yangu imekubali kwenda kutibu watu na watapona. Alafu unafika kumbe unaniletea taarifa zingine. Kweli? Mimi naona unanichelewesha. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Toka tumejuana, ulishawahi kusikia kwamba mimi nimekuingilia kwenye mambo yako? Nimekwambia kwamba yaache, njoo kwangu. Wewe si unadili na mambo yako? Sasa mzee, nakwambia hivi, kila mtu abaki kwenye mipaka yake. Wewe baki na mambo yako na mimi niache nibaki na mambo yangu. Kwanza naona tu unanicheleweshea. Maana hapa muda ulishaisha. Mimi kazi yangu nimemaliza. Wewe baba utamalizia na wewe mambo yako. Piga maombi ili mti wangu niende nikaponyeshe kule ninakoenda.
Mzee Mwando, subiri mzee. Usitumie mamlaka ya kiburi cha uzima, unazungumza zungumza nami kirahisi rahisi. Naomba uwe una hofu ya Mungu. Naomba utambue huu uzima ulionao upo mikononi mwa Bwana. Sawa? Wakati wowote, saa yoyote, Bwana anaweza kukuzimisha kama kibatari. Naomba uwe na adabu na heshima kwa Mungu aliyekuumba. Huu mti unamwamini kuliko Bwana wa mabwana. Kristo na huu mti bora kipi? Yesu yeye alisema yeye ni daktari wa madaktari, yeye ni bingwa wa mabingwa. Leo hii nakwambia habari njema, usiku kucha watu wanakesha wanaiombea hii Tanzania, na wewe ukiwepo upo, ndio maana upo mzima, unaita kiburi cha uzima sasa hivi mzee. Nakwambia unajibu tu unavyojisikia. Huna hofu ya Mungu.
Yaani unapoongea kwa kujiamini, yaani mtu akikusikiliza kwa makini, yaani anaweza akajua kabisa kwamba huyu jamaa anajua kila kitu na alishawahi kukutana na Yesu. Hivi unavyoniambia maneno yote yale, ulishawahi kukutana na Yesu wewe? Yesu unamjua?
Namfahamu ndiyo, katika ulimwengu wa roho, na ndio maana ukiokoka umpokee Bwana awe mwokozi wa maisha yako, na wewe Kristo Yesu utamuona na utamfahamu. Amen.
Mzee, hizo ni imani tu.
Ipo siku utalia na kujuta.
Sawa, kila mtu asimame kwenye mipaka yake.
Yaani mwanadamu bwana, yaani mwanadamu amejawa na kiburi cha uzima, anamsahau hata muumba wake aliyomuumba. Ipo siku lakini Mungu anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Ipo siku atakiri.
Nimemweka hapa hafurukuti. Naona sasa sisimizi kama sungusungu sasa. Unalia mwenyewe. Na siku ile nimemweka hapa hafurukuti, nikitaka namfanya chochote yako wapi leo? Bandage hapa, mkono hapa. Niambie.
Aliniotea tu. Subiri nipone. Nitamuonyesha na kwambia siwezi kukubali leo hii naugulia maumivu kama haya. Yaani nikipona.
Watu watamkuta, utashuhudia, nakwambia watamkuta mtaloni, nakwambia. Subiri nipone utaona. Hivi kweli hivi.
Mwenzangu kumbe na sauti hauna. Na sauti iliondoka ikaenda wapi?
Yaani niache tu shoga yangu. Yaani nililia usiku kucha. Sijala. Yaani nilifanya siku ya pili.
Sasa ungempiga. Siku unasema nimemweka hapa. Hafurukuti. Mimi ndio
Aliniotea nakwambia. Nilikuwa nimekaa tu
Mbona kuotewa?
Acha subiri tu nipone shoga yangu.
Usilie.
Naumia nasikia.
Ndio sasa tunazidi kuisha. Utakuwa unaongea fu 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 ndo atazidi kukuotea na atakuwa anakudunda kila siku. Na hivi una mkono leo mbovu na hapa kuna kidonda.
Kinaniuma.
Pole my dear, usilie. Kumekucha, ngoja mimi niwahi nyumbani. Sawa, baadaye.
Kumekucha nini jamani, na wewe ndo mfariji wangu jamani. Yaani mimi jamani sijui nifanye nini huko. Yaani mwanaume atakuja nimpige huyu.
Unaniangalia nini? Umesema kama unipige, njoo nipige sasa.
Yaani huyu Madondola huyu yaani kidogo aniharibia dawa yangu kabisa. I say. Yaani kwanza hii ni bahati kuipata hii dawa. Ah, mti mgumu sana.
Mganga,
Nini? Karibu mama, nikuhudumie. Wewe sema unataka biashara gani? Yaani hapa umefika, hakuna kitakachoshindikana. Uwe unauza mgahawa, uwe unauza bia, uwe unauza sijui nini, yaani kila kitu hapa mimi nakuhudumia. Karibu baba, karibu mama yangu.
hivi sura unavyoiangalia unaifananisha na wafanyabiashara?
Aha, na hizo utakuwa mkulima. Yaani haina shida kabisa, mazao utapata na wala usiwe na wasiwasi. Hakuna kitu nilichokifanya mimi kikafeli hata siku hii, yaani hamna. Siku ile tulikutana nikajua utakuja tu, maana mimi ndiyo mganga wa huu mlima. Nilijua utakuja na kweli umefika. Karibu mama yangu.
Sasa naomba unisikilize.
Tena nakupa masikio yangu yote.
Hili ni onyo la mwisho nakupa. Kama huwezi kuwasaidia wananchi, naomba uwaache. Unataka waishi? Ninapotoka hapa nikirudi, sio mimi tena.
Wewe binti, wewe ni nani ambaye hautaki kushirikiana na watu wa kijiji hiki? Wachawi wote tuna muungano, yaani wenyewe wakiharibu mimi natengeneza. Ehe, wewe ni nani unakuja kuingia kwenye mamlaka yako? Kwanza umepata wapi uwezo wa kuja kunichimba mkwara kwangu hapa? Wewe kama ni mgeni, kama kule ulikuwa mkubwa, basi ni huko huko. Kumbe kachawi kweli. Ha! Aha. Sasa huyu hapa nitaenda kumpeleleza kwa wenzake, waniambie anatoka mlima wa wapi, au anatoka pori gani, au anatoka kijiji gani. Mbona kama anataka kunifuatafuata njiani yupo, mwisho wa siku amefika kwangu, nitamuonyesha.
Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu. Hakujua nini cho Lupingu, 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 Lupingu.
Huyu binti hatakuwa ametoka kijiji gani? Mbona anataka kuwa kama tishio kwenye maisha yangu? Halafu mbona kama uwezo wake ni mkubwa sana kuzidi wachawi wa hiki kijiji? Ah, inaonekana na uwezo mkubwa sana. Anyway, nitajua cha kufanya. Lakini mpaka ananitisha.
Cha kuokota si cha kuiba, ila kina madhara yake. Hakuwaza wala kufikiri, alichopata